Katika video hii tunaenda kujifunza matumizi mbalimbali ya formula ya if kwa mifano. If tunatumia kwenye jumla, kwa mfano kuna sum if na sum ifs. Vile vile tunatumia kwenye kuhesabu, kwa mfano count if na count ifs. Hizo tayari nimeshafundisha, unaweza kuangalia video zake zipo kwenye channel hii. Vile vile unaweza kuangalia kwenye wastani, nitumia kwenye wastani average if na average ifs. Hii bado sijafundisha, lakini nitafundisha muda si mrefu. Vile vile kuna kwenye kuweka madaraja grades, tutaangalia kwa mifano. Vile vile kuna kwenye points, kutaenda points na division, na vile vile kwenye maoni ya mwalimu na kwenye formula ya if error. Hii na yenyewe bado sijafundisha, kwa nitaifundisha siku za usoni. Na kwenye error removal, yani kutoa makosa au kutoa kwa mfano maandiko ambayo yamegawanywa kwa sifuri, ya maandika formula ya wastani lakini bado hajaweka max, yenyewe inasema kwamba umegawanywa kwa nini? Kwa sifuri. Kwa hiyo kuitoa hiyo basi unatumia kanuni ya if. Tutajifunza hatua kwa hatua jinsi ya kufanya haya. Basi tuendelee na matumizi ya hii kanuni ya if. Tuanzie mwanzo kabisa hapa kutengeneza daraja. Shule za msingi A inaanzia 201 mpaka 250, B inaanzia 151 mpaka 200, C inaanzia 101 mpaka 150, D inaanzia 51 mpaka 100 na E inaanzia 0 mpaka 50. Kwa hiyo tutengeneza daraja kwa hizi alama za hawa wanafunzi. Kwa wanafunzi 41. Tuendelee. Tunasema sawa sawa na if, kwa tunatumia hii ya kwenye alama za kwenye K hapa ambazo ndio za jumla. Kwa hiyo hapa kwenye hii formula ya if, kitu cha kwanza kuweka humu ndani ni kwenye logical test, kitu ambacho tunataka kuifanyia test kwamba kama hiki ikiwa hivi basi na value if true na value if false, lakini hizi zote ni option, kama unaweza kuweka au siweke. Zenye mabano makubwa hizi ni nini? Ni option. Kwa tunasema if K4 hapa ni kubwa kuliko au sawa sawa, ndio tena kubwa kuliko au sawa sawa na 201, basi kwa sababu zitafuatana nyingi hizi value if true, value if false utaiweka mwishoni kabisa tunapomalizia hii if ya mwisho, kwa sababu tutaangalia ikiwa A, ikiwa B, ikiwa C, ikiwa D na ikiwa E, hiyo K4. Kwa hiyo hapa tunasema mpe A. A tunaweka kwenye vifunga usemi na vifunga usemi kwa sababu yenyewe ni herufi, sio namba. Kwenye namba tunaacha tu wazi. Kwa hapa inakuwa hivyo. Tena if nyingine, if K4, kama K4 ni kubwa kuliko au sawa sawa na 151, basi yenyewe hii hapo impe B, na B yenyewe tunaweka hivyo kwenye hizo double quotes. Kwa hivyo kama if K4 ni kubwa kuliko au sawa sawa na 101, basi huyu impe nini? Impe C. Weka hivyo koma, if K4 ni kubwa kuliko au sawa sawa na 51, impe D. Kwa tuna A pale, tuna B pale, tuna C pale, tuna D. Sorry, hapa impe D, funga. Sasa hapa na kwa sababu tunamalizia value if true, value if false, hapa ni value if true. Kwa tunamalizia else, yani value if false, else impe nini? Impe E. Kwa tunafunga mabano yote tuliyofungua, la kwanza, la pili, la tatu, la ngapi, la nne, lakini la mwisho huwa inakuwa jeusi ukiangalia kwenye rangi. La kwanza pale, la pili, la tatu, la nne, hili la kwanza jeusi. Kwa hiyo kwanza enter, huyu tunaona amepata nini? Amepata A. Funga. Double click pale, wote ni A, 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 A mpaka mwisho. Hongera zao. Hebu ngoja tupunguze max ya tunapata ngapi? Kutoka 23, 18, tumekuja B. Kwa hiyo tukiweka hapa 12, 23, 23, inakuja C. Kwa Kwa zote mpaka zipo zinakubali. Kwa ni kwa namna hiyo upande wa daraja. Upande wa maoni tutumia hizi A hapa. Kwa upande wa maoni A ni vizuri sana, B ni vizuri, C ni wastani, D inaridhisha na E hafifu. Kwa tunatumia column hii hapa hii. Kwa tunasema sawa sawa na if L4 is equal, hapa sio kubwa sasa, ni sawa sawa, ni sawa sawa na A. Kama L4 sawa na A, basi iseme vizuri, vizuri sana, vizuri sana. If kama L4 ni sawa sawa na B, basi iseme impe vizuri. If kama L4 ni sawa sawa na C, kama ni sawa sawa na C, basi C ni nini? C ni wastani. Wastani, funga pale. If L4 ni sawa sawa na D, iseme nini? Iseme inaridhisha. Tunasema pale else, yani baada ya D ni E. Sasa E ni hafifu, kwa hiyo vinginevyo niseme ni hafifu. Hafifu, funga pale, funga bao la kwanza, la pili, la tatu, la nne. Okay. Kwa huyu imeshaandika ni vizuri sana. Kwa huyu mwenye B imeandika vizuri, na huyu mwenye C imeandika ni wastani. Mungu tuone huyu kwa mfano Susan akiwa amepata 4 4 4 4 4. Yataandika nini? Ataandika hafifu. Kwa tunaona vizuri sana, vizuri, wastani, hafifu. Inaridhisha ni D. Watu wanapata D inakuwaje? Hapa 40 3 3 3, alafu ya tayari hapa inaridhisha. Kwa zote tunakubali. Hiyo ni moja ya matumizi kwenye upande wa daraja na upande wa maoni. Tumeona upande wa daraja, upande wa daraja na upande wa maoni ya mwalimu. Hizi nishasema kwamba tutazungumzia kwa undani, tutashafundisha. Namba tukiweza basi kupitia video zingine, lakini nitazungumzia kidogo kwenye upande wa kwa. Twende kwenye error removal, upande wa nafasi jumla nini. Kwa mfano kama kutengeneza huo mkeka wa kujaza marks za wanafunzi. Kwa mfano hapa jumla bado haijaweka, lakini imeweka 0. Kwa hiyo ili kutoa hii 0 huwa tunaweka hiyo sehemu ya error removal, tunaweka hapa, tunaongeza if nyingine hapa, tunaongeza if. Kwa if sasa kama hakuna, yani kama ikihesabu kuanzia hapo, kwa kwenye if hapo tunaweza kutumia count, ndani hapo unaweza kutumia hiyo count, au unaweza kutumia sum, au unaweza kutumia empty. Lakini hapa kwa sababu ziko nyingi unaweza kutumia count, unaweza kutumia sum. Na kama unasema hii yote sum ya D4 mpaka M4 ikiwa 0, au unaweza kusema count ya D4 mpaka M4 ikiwa nini, ikiwa 0. Ngoja tumia ya count, if count D4 to M4 is equal to 0, basi iache nini, iache wazi, else itafute nini, itafute hiyo sum. Kwa sababu hapa imeacha wazi kwa sababu hakuna alama kwa huku kwa muda huu. Kwa hiyo sasa napo tayari nalalamika hii, kwa na yenyewe inabidi tufanye hivyo hivyo kwenye sum hapa, yani hii tuirekebishe kidogo, tuongeze if. Kuna sema if n ni n, if n4 is equal to blank and empty, basi iache nini, iache empty, else ifanye hiyo nini, hiyo kanuni ya rank. Kwa bonyeza enter pale na yenyewe inaacha wazi. Kwa hiyo ndio sehemu ya error removal, kwamba unatoa error zilizofanya zilizotokea. Kwa hapa kwa jumla formula ipo lakini haionyeshi, na hapa Ipo, lakini hafanyi haionyeshi. Kwa ninachofanya kwa mfano sasa, kama kuja kuweka max, kisha akatoa alama tayari fanya inaanza kuonekana sasa zile effects za inaanza kuonyesha kwamba zipo hizo formula zinafanya kazi. Hiyo ni upande wa kutoa kusahihisha makosa au error removal kwenye jumla na nafasi. Tuende tuangalie error removal kwenye wastani. Kwenye wastani kwa mfano huku chini tuweke wastani wa hile somo limeanzia F4 hapa chini tuweke wastani. Kwa tunasema sawa sawa average F4 mpaka F44, na hii tunakuta tukwenda huko mpaka hapo kwa wastani. Na kwenye wastani hapa, ili siweke desimali, kwa mfano kama nilivyosema kipindi kile, unaweza kama kuongeza neno round hapa, ndio kuongeza kama ya round hii hapa zero decimal place, funga pale, inakuwa hivi. Kwa kupunguza kuja huko, basi tayari inakuwa ina decimal. Kwa hiyo tumeshaona upande wa wastani. Sasa kwa mfano hiyo kwenye wastani hapa zikawa hizi alama zote hazipo, yaani kwa bado hujaweka kama hivyo kwenye ile form pale, kwa tayari itakuwekea hivi. Hata kuongeza ukubwa bado inasema division by zero, kwamba hakuna kitu, lakini tumegawanya kwa sababu wastani ni jumla gawanya kwa idadi. Sasa jumla hakuna, tumegawanya kwa sifuri maana yake. Sasa gawanya kwa sifuri inakuletea hivi division by zero, division by zero. Kwa hiyo hasa na yenyewe ili ku correct hiyo tunaanza na if kwa mwanzoni. Tunasema if sasa hapa ni count, tunatumia count au sum. Ngoja tutumie sum hapo uone. If sum of F4 mpaka F44 is equal to 0, basi iache nini? Iache wazi, else ndio ifanye nini? Ndio ifanye kazi hii formula. Kwa na hizi tuifanye hivyo hivyo mpaka hapa mwisho. Kwa hata sasa ikiwa hakuna alama humu ndani, kwa mfano kwa tuweke tu kwenye somo moja kwa uone, kwa yenyewe itaacha nini huko chini, itaacha wazi, itaacha wazi kwenye somo ni kwenye somo hili, kwa sababu tumesema kama sum, kama jumla hizi alama zote ni sifuri, yani ni sifuri, basi iache wazi, vinginevyo ndio ifanye nini? Ndio ifanye kazi hiyo formula ya nini, ya average, ya wastani. Kwa ni hivyo kwa upande wa kutoa error kwenye formula mbalimbali, kwenye formula mbalimbali. Basi tuangalie kitu gani kingine. Tumeshaangalia error removal kwenye nafasi, error removal kwenye jumla na error removal kwenye nini, kwenye wastani. Hiyo hapo, hiyo hapo na hiyo hapo. Kwa ambao bado ni points na division, points na division. Hii nimesema nitafundisha siku nyingine, points na division. Basi tuangalie kwa haraka haraka, na yenyewe ni kama vile marudio, kwa sababu tayari tulishaangalia kwenye sehemu ya kufanya tathmini. Kwa hiyo hii kazi ina sheet mbili, sheet ya scores na sheet ya nini, ya grades. Kwa alama zinawekwa hapa, alafu grades napata huko. Na hizi grades ngoja nionyeshe hapa, view hapo, unhide hizo kwa hizi grades tushaangalia kwa upande wa shule za msingi jinsi ya kufanya, lakini hata hizo ukihitaji kufahamu basi tutatumia tu hiyo kuanzia kama kwanza A ni kubwa kuliko A inaanza 75, 75, B inaanzia 65 na kuendelea. Kwa tumejumlisha hapa na desimali. Kwa tumetumia hii formula is blank ili ya kuacha wazi, au kama ni text, kama ni maandishi basi ilete irudishe haya maandishi. Kwa mfano x, Kwa hiyo kuwa na x basi na kuirudishia nini? Irudishie x. Hapa tumeona hapa is x hizi, yani x ikimaanisha nini? Absent. Kwa hiyo kama ni x basi irudishe x hapa. Kama ni text is text, hii score ya kwenye sheet ya scores F11, kama ni true basi irudishe kiasi kile kile cha ambacho kipo kwenye F11. Vinginevyo basi fanye haya mahesabu tuliangalia kwenye shule ya msingi jinsi ya kutafuta hizo grades, jinsi ya kutafuta hizo au madaraja A B C D huko kuna nini mpaka F. Hapa ni upande wa hizi grades au madaraja. Huko tuna upande wa points. Points hizo tunasema kama H11, H11 ni hii hapa, ni hapa ambayo ndio somo la civics limeanzia. Kama H11 ni A, kama H11 ni A hapa, kama hapa ni A basi itoe point nini? Point moja. Kama ni B basi itoe point mbili. Kama ni C basi itoe point ngapi? Tatu. Kama D itoe point nne. Kama ni F basi itoe point ngapi? Tano. Vinginevyo iache tu wazi. Vinginevyo iache wazi. Ndio hapa else kwa nini kuwe blank. Kwa imefanya hivyo ndio tumepata points hizi kwa masomo yote haya. Kwa hiyo ikikutana na x inaacha wazi, ikikutana na A au A, ikikutana na D inaweka 4, ikikutana na C inaweka ngapi? Inaweka 3 mpaka mwisho. Kama hapa ikikutana na A kuna A moja hapa, ndio maana nini? Moja. Hiyo upande wa points. Upande wa division sasa, yani points zenyewe kujumlisha, na yenyewe ni formula fulani ndefu. Kwa sababu tayari nishaelezea hiki, nitaelezea kwa juu juu. Tunaanza hapa, maana matumizi ya O na yenyewe yameonekana hapa. O ambayo tutajifunza, kuna count if na yenyewe tushajifunza. Labda nieleze tu kidogo kwa ufupi hii points. Hapa tunajumlisha point ya masomo ambayo amefaulu vizuri. Somo la kwanza, somo la pili, somo la tatu, somo la nne, somo la tano, somo la sita, somo la saba aliyofaulu vizuri, kuanzia tunasema small yenye pointi chache. Kwenye pointi chache, yaani aliyofaulu vizuri zaidi ni moja. Kwa kwanza ni A, hii ni B, hii ni C, hii ni D, hii ni A, hii ni A. Moja kwa moja ni A. Lakini sasa aliyofaulu vizuri la kwanza, aliyofaulu vizuri la pili, la tatu, la nne mpaka la saba kwenye hii array au kwenye hii range kuanzia x11 ambayo ni hapa mpaka x mpaka AI 11 huko mbele hapa. AI 11 ni hii hapa. Kwa ndio tunajumlisha hapa, tunajumlisha tu masomo hayo saba yaliyofaulu vizuri. Tunaanza na kama iko wazi basi nenyewe acha niache wazi. Tumetumia o hapa. Kwa hiyo nyingine kama iko wazi au masomo aliyofanya ni chini ya 6 au yako sawa sana na 6, ndio maana kuna count if hapa ni chini ya 6 au ni chini ya 6 au ni sawa na 6, basi iache iweke kidash dash hiki. Ndio maana hapa kwa mfano hapa kwa sababu hajafanya kabisa imeweka ni dash dash. Hapa amefanya machache imeweka dash dash, na kwenye hapa amefanya 7 ndio maana imeweka ni imehesabu zile points. Kwa ni hivyo. Na hapa sasa kwenye division na yenyewe natumia if, ziko nyingi mpaka zimekuja kuonyesha kana nini hapa hiki. Sasa hizi tayari nishazungumzia, kipindi tunafundisha kuhusiana na masuala ya points and division, basi je kufuatilia hiyo video points and division ili ujifunze kwa undani zaidi haya. Kwa matumizi ya if, umeona kila sehemu hapa imetawanyika if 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 mpaka huku. Kwa ni moja, ni tuseme ni baadhi ya matumizi ya if function. Baadhi ya matumizi ya if function. Basi ni hide hii kama ilivyokuwa. Basi hide. Basi hii nafikiri nitaiweka kwenye link. Yani template hii nitaiweka na ile nyingine ya pili nitaziweka uweze kudownload ukizihitaji kwa ajili ya wewe kuendelea kujifunza zaidi. Kwa maoni, maswali, ushauri tuandikie kwenye comments.
Na vile vile fuatilia hatua kwa hatua, kwa sababu nitaiweka kwenye, nitakuwekea ili iwe na wewe sehemu ya kuendelea kujifunza kwa mifano. Basi nakaribisha vile kwa subscribe kama ndio mara kwanza kuingia kwenye channel hii au kuangalia video za channel hii. Tumejifunza haya baadhi ya matumizi ya formula ya if, na ni baadhi tu kwa sababu ina matumizi mengi sana. Hapa nimezungumza tu mfano ya shuleni, kuna maofisini, kuna mabenki huko na kwenye inatumika. Kwa hiyo jifunze ili uifahamu kiundani na ikusaidia katika matumizi yako mbalimbali. Asante na karibu sana.